Licha ya kupoteza maisha ya wapendwa wao, mifugo na kuacha na ulemavu wa milele kufuatia vita katika mashambulizi ya wizi wa mifugo baina ya wafugaji kutoka jamii za Wasamburu na Wapokot kati ya mwaka 2005 na mwaka 2012, wafugaji wanaoishi maeneo ya Lolmolog, Longewan, Loroki na Ang'ata Lerai Samburu Magharibi walilipa gharama ya msamaha na kusahau ndiposa amani ikapatikana. Hapa ni katika kijiji cha Lolmolog, kikiwa miongoni mwa sehemu zilizoathirika vibaya na kuzorota kwa usalama miaka ya hapo nyuma. Tunakutana na mzee Jackson Lodungo Kioka akiwa ndani ya boma lake. Mzee huyu aliwapoteza watoto wake wawili wa kiume pamoja na mifugo wakati kikundi cha wezi wa mifugo kutoka jamii jirani walipovamia siku moja mwendo wa saa 4 asubuhi mwaka wa 2012 alipokuwa akihudumu kama MCA ambao walitambulika kwa jina diwani miaka hiyo. Lodungo Kioka aliarifiwa kwamba wezi wa mifugo wamevamia kijiji chao na kuiba mifugo wengi. Hata hivyo, Lodungo Kiok alinusurika shambulizi hilo ila akapata jeraha kubwa la risasi ambalo sasa anatumia alama yake kama kielelezo kusimulia kisa hicho.
Vijana yangu natwangwa ta, mimi nikatwangwa tau, na tukua kwa gari tu, mimi nafunjwa hii mkono, mimi naweka gia na hii mkono ngine pio, naenda mpaka Longewa na kijana yangu ameaka.
Licha ya kutendewa unyama huo, mzee huyo aliwashangaza wengi alipokataa wito wa kulipishiwa kisasi na kikundi cha wafugaji kutoka jamii yake.
Mimi tasamea na taenda kufanya amani. Mimi hata hii mkono sitalipisha. Ile kijana wacha tasahau, ule mwingine nitasahau, ng'ombe ile imeenda nitasahau. Ndio sasa nikakuja kuingia kwa Pokot na Wasamburu kusema tushike amani.
Aidha, hatua hiyo iliungwa mkono na shirika la Caritas na ikazaa matunda kupitia mpango wa kujenga na kutunza urafiki baina ya watoto kutoka jamii za Wasamburu na Wapokot.
Vile watoto wa Pokot na Wasamburu wameshikana, hata wazazi wana from Pokot huko wanapanda juu, na wakipanda juu kuja kwa mahali watoto wako na wazazi wengine wako, wanashare social needs kwa sababu hiyo extension ya friendship.
Licha ya serikali kusambaza magari ya kivita aina ya vifaru, huku mashirika mengine yakihubiri jumbe za amani miongoni mwa jamii za wafugaji mwaka baada ya mwingine, kuzorota kwa usalama kumekithiri katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Samburu.
Kuleta kiparo wapike watu, hiyo sio suluhisho. Suluhisho ni kuongea, kuongea na wazee, kuongea na vijana.
Hali ya ukame inayoshuhudiwa hivi sasa katika maeneo ya Samburu Mashariki imewalazimisha baadhi ya wafugaji kutoka maeneo hayo kuhamia katika sehemu zilizo karibu na mipaka ya kaunti za Samburu na Baringo, wanakotuhumiwa kuiba mifugo na kulisha mifugo yao katika ardhi ya watu bila idhini. Wafugaji kutoka jamii ya Wasamburu akiwemo Lodungo Kiok wameapa ya kwamba hawataruhusu hali hiyo iendelee kwa vile huenda ikaharibu uhusiano mzuri baina yao na majirani wao kutoka jamii ya Wapokot. Hata hivyo, viongozi na wazee wa jamii wanafanya kila wawezalo kukomesha misururu ya uvamizi na kudumisha amani. Wameitaka serikali kuendelea kufadhili mikutano ya amani ili kuvifunza vizazi vya sasa umuhimu wa kuishi kwa amani na kuwathamini majirani zao.
Tunasema hatutangoja hadi damu imwagike ama watu wazozane kabisa ili tukuje kufanya kazi ya amani. Tutazuia.
Na ndio tuko hapa kujaribu kuongelesha watu wetu, vijana wale wametoka East na wale wamekutana hapa na wazee, kutafuta wakae, watafute usalama wa kule nyasi yao. Kuna Pokot pia area hii, ili wapate kuchikana pamoja.
Jamii za wafugaji wanaoishi karibu na maeneo yaliyo karibu na mipaka ya kaunti ya Samburu na kaunti jirani wanatumai kwamba viongozi wao watashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba kuna usalama na amani kwa lengo la kuleta maendeleo. Johnston Keti, Nipashe Wikendi.